E bwana we, ilikuwa ni asubuhi na mapema. Kuna mwamba mmoja wa kuitwa Tony alikuwa kalala tena akiwa na laptop mapajani. Ni baada ya kufanya kazi ngumu za kiofisi, lakini ghafla simu yake inaita na kumshtua mwamba huyu. Anapokea na alikuwa ni mama yake bwana. Mama akasema, nimefika na niko mlangoni kwako hapa nakusubiri. Mama, acha utani basi. Kwa nini uko mlangoni kwangu? Alifikiri ni utani wa mama yake, lakini kumbe mama alikuwa mlangoni kweli. Hivyo anaelekea mlangoni haraka na anamkuta mama akiwa amesimama na mwanamke mgeni kutoka kijijini. Huyu mwanamke anaitwa Idioma. Oya, mbona sielewi mama, nini kinachoendelea hapa? Uelewi nini sasa? Kisha mama akaingia ndani na yule bidada kutoka kijijini. Mjomba alichanganyikiwa kabisa, lakini akawafuata mpaka ndani. Mama anashangaa kukuta nyumba ya mshikaji iko ovyo ovyo. Lakini mama, ulikuja bila taarifa na sikuwa nikikutarajia hapa, na unajua mimi niko busy sana. Mama akasema, najua kama uko busy sana na ndio sababu ilokufanya hata ushindwe kutafuta mke. Haya, nimekuletea mwanamke kutoka kijijini huyo. Oho, sasa mwamba bwana, kumbe kaletewa kuku wa kienyeji. Halo, Antoni alishangaa sana. He, mwanamke gani huyu? Mama, nini ambacho anasema? Yaani kwa sababu una urafiki na mama yake, unaamini huyu binti wa kijijini anaweza kuwa mke wangu? Do, jamaa alishangaa vibaya mno. Lakini ghafla bidada anajaribu kumshika mkono. Hey, we, ishia hapo hapo, unajaribu kufanya nini? Mama, naomba uache masiara yako eti. Sikukwambia unisaidie kutafuta mke. Lakini mama alisisitiza kwamba anajua kilicho bora kwa mwanae. Hivi kweli mama, umeamua kuniletea msichana wa kijijini ambaye hata darasa la 7 hajamaliza? Lakini mama kusikiliza chochote kile kutoka kwa Antoni na akapanda juu ya ghorofa na yule mwanamke kutoka kijijini. Hapo alimwacha mtoto wake akiwa kachanganyikiwa. Sasa baadaye bwana alijaribu kuongea na mama yake, kwa nini amletee binti wa kijijini, mtu ambaye ataendani naye, yani sio type yake kabisa. Mwanamke alompenda yeye alikuwa ni binti mmoja hivi wa kuitwa Sofia, ambaye mpaka sasa ni ex wake, inamaanisha kwamba walishaachana na sio type hii. Lakini mama alimkumbusha mtoto wake jinsi ambavyo aliumizwa na ex wake Sofia, akamwambia kwamba Sofia ni mwanamke aliyeumiza moyo wake, lakini huyu Sofia ni nani? Sofia ni mwanamke aliyependwa sana na Antoni, lakini alimsaliti mwamba wetu. Ni kweli mama, Sofia alinisaliti sana, lakini haimaanishi kwamba nitamkubali binti wa kijijini. Hakika simpendi hata kidogo. Sasa bwana, mama akasema msichana huyu ni miongoni mwa wasichana warembo sana kijijini. Alitamani sana kusoma shule, lakini tatizo ni pesa na hakuwa na mfadhili. Do, mwamba alikatwa maini kabisa. Kwa hiyo namaanisha umuoe, nini uelewi? Mama, haiwezekani ise, ondoka na ubinti Idioma na mrudi kijijini, na nakuahidi kwamba nitamleta mpenzi wangu kwako. Lakini mama alikataa katu katu. Badala yake alisitiza mtoto wake aishi na yule bidada hapa nyumbani kwa mwezi mmoja tu, na kama atompenda Idioma basi ataondoka naye. Mwezi mmoja mama? Ya, ikiwa baada ya mwezi mmoja hutompenda basi hutomuoa. Hapo mwamba alichanganyikiwa, lakini mama alianza kumshawishi mwanaye akubali mpango wake kwa sababu yeye anataka wajukuu. Basi bwana, mwamba ikabidi kukubali tu ili kumridhisha mama. Siku iliyofuata mama alikuwa karibu kuondoka, ndipo alipoanza kumshauri Idioma jinsi ya kuishi na mwanaye ili mwanaye amjue zaidi Idioma ni mwanamke wa namna gani. Wakati huo huo mwamba anakuja waliko na mama akaendelea kumkumbusha makubaliano yao, akiahidi kuwatembelea hivi karibuni ili kuona jinsi mambo yanavyokwenda. Nimekusikia mama, ngoja basi nikusindikize. Lakini mama alikataa huku akisema kwamba jamaa atumie muda huo kumfahamu vyema Idioma, kisha akaondoka akimwacha yule mgeni pale nyumbani. Jamaa alibaki amesimama tu huku akishindwa kumwangalia wala kuongea na Idioma. Lakini bidada alivunja ukimya huku akisema, mama alinileta hapa ili niwe mke wako. Alidai yeye ndiye msichana mrembo kuliko wote huko kijijini na wanaume wengi walikuwa wanatamani sana kuwa naye, lakini bahati imemwangukia mwamba Tony. Sasa Idioma akasema kwamba hakutaka kuja mjini, lakini mama yake Antoni alimshawishi bidada kuja katika eneo hili ili aweze kuolewa na mwanaye. Kijijini kwangu mimi ndo pisikali, kwa utanielewa tu. Oho, umemaliza kuongea? Sikia, nyumba hii utaiona kama moto. Hapa ni kama uko likizo tu kwa mwezi mmoja, na ukikaa vibaya hata huo mwezi mmoja hautomaliza. Lakini bidada akajibu kuwa ataishi hapa milele. Mwamba alitingisha kichwa na kuondoka. Sasa siku iliyofuata jamaa alikuwa anaelekea kazini, lakini anashangaa kuona sebule yake iko tofauti na alivyozoea. Idioma, kwa nini nyumba yangu imebadilika? Akasema kuwa aliamua kuipanga upya na ndio maana pamependeza sana. Idioma, tafadhali Naomba uiache nyumba yangu kama ilivyo na sihitaji ubadilishe chochote. Unafikiri kunipikia na kunifanyia usafi kutafanya nikuoe? Kama ndivyo unavyofikiri lazima utakuwa huna akili wewe, kwa sababu mimi siwezi kuoa mwanamke kutoka kijijini. Naomba uondoke nyumbani kwangu kama huwezi kuishi na mimi. Lakini ndo kwanza kama anachochea moto wa bidada yani. Anyway, Idioma akamshika mikono jamaa huku akisema kwamba anampenda sana Antoni na hawezi kuondoka kwa sababu anaamini kuwa jamaa ndo atakuwa mume wake. Hii, acha kunitania we. Idioma alimwomba asimdharau eti kwa sababu yeye katoka kijijini. Kisha akasema kama Antoni akituliza akili yake basi atajua kuwa Idioma ni wife material. Lakini mwamba bado aliendelea kumdharau tu bidada na kuona kuwa hafai hata kidogo. Sikia, kabla sijarudi nataka kuona nyumba yangu inarudi kama ilivyokuwa. Kisha mwamba akasepa. Sasa wakati anaelekea kazini, ghafla anagongana na gari la mtu fulani hivi kwa bahati mbaya. Alipotoka nje kuangalia, anagundua kuwa ni yule aliyekuwa mchumba wake. Huyu bidada bwana anaitwa Sofia. Na tayari alikuwa nje ya gari, wakaanza mazungumzo. Mambo Sofia. Mwamba aliamini kuwa ni bahati kukutana na Sophie, lakini haikuwa hivyo kwa sababu Sophie alianza kulalamika kwamba jamaa akamsababishia ajali na akasisitiza kuwa Antoni alifanya vile makusudi tu. Jamaa anajaribu kumuelesha kwamba alikuwa anawahi kazini katika kikao muhimu na ilitokea kama bahati mbaya tu, lakini Sofia aliomba alipwe kwa hasara hiyo. Jamaa akakubali na akamwambia kwamba ampigie simu tu kisha mwambie ni gharama kiasi gani basi angelipwa. Lakini Sofia akasema kwamba hana hata hiyo namba ya Antoni. Jamaa alishangaa sana. Sofia, bado hujabadilika hata kidogo. Hebu sasa turudi nyuma, tujue watu hawa ilikuwaje wakafikia hapa. Kusema kweli, Antoni alimpenda sana Sofia, alimpatia kila kitu yani, lakini bado aliendelea mdanganya Antoni. Ipo siku moja bidada alidanganya kuhusu siku yake ya kuzaliwa, akapatiwa kiasi kikubwa sana cha pesa, takriban shilingi milioni 5 naira kwenye akaunti yake ili aweze kusherehekea vyema. Na hii ni kwa sababu Antoni hakuweza kusherehekea naye kwa sababu alikuwa na kazi nyingi sana. Bidada alifurahi sana, lakini Antoni aliporudi kutoka kazini hakumkuta Sofia nyumbani wala hakufanya sherehe yenyewe ya birthday. Mwamba alimsubiri sana, na wakati Sofia anarudi, jamaa alimuuliza alikuwa wapi, na alisema kuwa alienda shopping na marafiki zake wa kike. Aliulizwa tena, lakini bado aliendelea kudanganya. Mwisho wa yote, Antoni alitoa simu yake na kumwonyesha video yake akiwa klabu akila bata na mwanaume mwingine. Hapo alianza kuomba msamaha, lakini Antoni alijua kwamba Sofia hawezi kubadilika hata mara moja, kwani hii haikuwa mara yake ya kwanza Sofia kumdanganya Antoni, na jamaa aliendelea kumsamehe mara zote. Alijaribu kumfanya ishi maisha ya kifahari, lakini bado aliendelea kumchiti tu. Jamaa akamwambia, samahani sana Sofia, safari hii mimi siwezi eti, na kuanzia leo mimi na hatuna tena mahusiano. Tafadhali chukua virago vyako usepe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa tuendelee. Mwamba alimtazama tu na kumpa kadi yake, akamwambia muda utakapofika basi ampigie ili alipe ile gharama ya kutengeneza gari. Kisha akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Ya usiku bwana ilipita. Baada ya siku hiyo, Antoni akiwa chumbani kwake akifanya kazi, akagundua kuwa kuna mtu alikuwa akigonga mlango. Alikuwa ni yule binti wa kijijini tena. Alimpuuza, lakini akaingia bila ruhusa. Jamaa akasema, sikukuomba uingie. Na yeye akajibu, na mimi sijakwambia nisiingie. Mungu wangu, una shida gani wewe? Bidada akasema kwamba chakula kiko tayari. Nilikwambia usinipikie. Unataka kuniwekea sumu? Idioma alianza stori nyingi akisema alijitahidi sana kuandaa chakula kitamu kwa ajili yake. Kisha simu ikaita. Kutazama, kumbe ni Sofia bwana. Anamwomba msamaha binti huyo huku akipokea simu na kuanza kuzungumza na Sofia. Sofia aliuliza kama bado jamaa na namba yake, lakini Antoni alidanganya na kusema kuwa ameshaifuta zamani sana na alitambua sauti yake tu. Basi Sofia aliomba akutane na Antoni kama atakuwa free, lakini jamaa akamwambia kwamba yuko busy sana, hivyo haina haja wao waonane, bali atafute fundi tu kutengeneza gari lake na atamlipia gharama zote. Lakini Antoni alikuwa mjanja sana, akasisitiza kuwa hiyo pesa kutengeneza gari atampatia fundi, wala hataweza kumpatia Sophie kwa sababu anajua Sophie ni mwongo mwongo sana. Hivyo watakutana ili waende pamoja kwa fundi. Sasa kichwani Antoni alijiambia kwamba ni lazima achane na Sophie kabisa, lakini bado alihisi kuna kitu kilikuwa hakijakamilika, na hii ni kwa sababu anataka Sophie ateseke na ajutie kwa yote aliyomfanyia. Sasa baada ya Sophie kuanza kujipendekeza, Mwamba akaona hii ndio fursa ya kumkomoa. Basi bwana, siku iliyofuata alimkuta Idioma jikoni akifanya usafi, akamwambia, Idioma, nadhani leo inapaswa tuweze kutoka wote auti. Nitakupeleka kutengeneza nywele zako, utatengeneza kucha zako pia, na nitakununulia nguo mpya. Bidada alishtuka sana na kuuliza, unataka nipendeze kwa ajili ya nani?
Akamwambia tunakwenda kwenye mkutano wa kibiashara na nataka uonekane kama mke wangu. Kusikia hivyo Idioma alifurahi sana na akaanza kujiandaa. Hatimaye sasa walitoka saluni. Idioma alipendeza sana. Sasa wakati Tony anaelekea chumbani, bidada akamzuia na akasema, asante sana kwa kila kitu Tony. Hakika nimezipenda sana zawadi zako. Hata hivyo, Idioma alisema kuwa hakujua ni vipi angemlipa kwa yote aliweza kufanyiwa na mzee baba Antoni, bali atamuonyesha maupendo tu mzee. Tony kwa dharau akasema, unajua unanidhalilisha sana kuhisi kuwa iko siku nitakuwa na mahusiano na wewe. Kama nikitaka mwanamke ninajua ni nani wa kuwa naye, wala sio wewe Idioma. Idioma alianza mazungumzo marefu tena hapa ambayo yalimkera sana Tony na akaamua kuondoka. Lakini Idioma akauliza kama hana hadhi ya kuwa naye, kwa nini akamnunulia zawadi zote hizi? Kwa nini asiwanunulie wenye hadhi yake? Jamaa akasema kwamba ni kawaida yake kutumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha wanawake. Kwa hiyo bidada asifikiri kwamba eti anatakwa sana na Antoni kimapenzi. Mwamba akaona jao na mwisho siku akaondoka. Siku iliyofuata bwana Antoni alijiandaa ili akutane na Sofia, na muda wote alikuwa akisubiri simu ya Sofia. Alipopigiwa aliomba kujua watakutana wapi ili wakalipe gharama matengenezo ya gari, kwani hamwamini kabisa Sofia. Lakini Sofia akasema kwamba anahitaji kuzungumza kiundani zaidi na Antoni. Jamaa hakukataa, akamwambia bidada atume location ya aliko na ataenda. Baada ya muda mfupi Idioma alishuka huku akionekana kupendeza sana. Jamaa alishangaa vibaya mno. Do, mbona Idioma akawa mrembo namna hii? Jamaa aliwaza sana na kuondoka. Walifika pale na kumwona Sofia tayari akiwa amekaa. Alikuwa amependeza sana. Tony akaanza mezea mate tena, lakini akajizuia, kisha akamwomba radhi Sophie kwa kuchelewa. Lakini mjomba akamtambulisha Idioma kama mpenzi wake mpya na akamwambia, Sophie, samahani sana, mimi na mpenzi wangu tumechelewa kidogo, lakini hata hivyo tumefanikiwa kuonana. Wakapeana mikono, lakini Sophie alimgomea Idioma kutokana na wivu aliokuwa nao. Basi bwana, wakaagiza chakula, lakini Sophie alinuna vibaya sana, unaambiwa. Tony alianza kuwa ni mwenye furaha sana kuona Sofia akiwa kakasirika. Wakati huo Idioma anacheka tu, furaha kama yote yani, na Tony akaendelea mwagia misifa tu. Antoni alijua kuwa Sofia alisikia uchungu zaidi alivyotarajia, na hiyo ndo ikawa furaha yake bwana. Anyway, hiyo siku ilipita bwana. Sasa siku iliyofuata Tony alienda kumsaidia Idioma jikoni. Bidada alishangaa sana kuona mtu alikuwa akimchukia, sasa anataka wapike pamoja, na bidada alijaribu kumzia Tony, lakini alibembelezwa we, na mwisho wa siku akakubali. Kisha akamwambia mrekodi wakati anapika, na walifurahi sana kufanya hivyo. Yani ni bata juu ya bata, stori zilikuwa nyingi kupita kiasi. Kwa furaha alionayo siku hiyo hiyo Tony alienda mnunulia nguo bidada, lakini kabla ya kuzileta kwa Idioma alizipiga picha ili kumrusha roho Sophie juu ya kinachoendelea. Tony akamwita Idioma na alipokuja alimkumbatia na kumkabidhi zawadi, kisha akamwambia kuwa tutatoka usiku wa leo. Alifurahi sana bidada huyu, pia alimwambia maneno matamu matamu. Wakati huo kumbuka mwamba alikuwa ana rekodi tu. Alipoondoka haraka jamaa anaizima kamera na kumtumia video Sofia. Baada ya muda mfupi Sofia anapiga simu na kutaka kujua kwa nini Tony katuma picha na video akiwa na Idioma. Mwamba akamdanganya kuwa nikakosea tu, wala kutaka kumtumia yeye, lakini ukweli ni kwamba Tony alituma video zile makusudi tu. Sasa Sofia akasema alijua kuwa bado anapendwa sana na Antoni na alikuwa anafanya yote hayo ili tu arudiane naye, lakini jamaa aliendelea muhakikishia kuwa kakosea wala hana nia hiyo. Kisha akamwonya Tony asijaribu tena kumtumia video kazi ile, alafu akakata simu. Baadaye alimtoa out Idioma kama alivyoahidi, na waliporudi Idioma alifurahi sana na akakiri kuwa alipenda sana kutoka out na Antoni. Alicheka na kumuuliza kama angependa kwenda kwenye klabu usiku wa kesho. Alifurahi sana na alipenda wazo hilo kwa sababu ingekuwa ni mara yake ya kwanza wao kwenda night club. Sasa taratibu mwamba alianza jikuta na mzee bidada, na akimkosa alikuwa anajisikia vibaya sana. Usiku ulivyofika wakaelekea night club. Huko walienjoy sana. Baada ya kupiga kivanti kadhaa, sasa walirudi kutoka klabu wakiwa wamelewa sana. Walicheza mziki chumbani kwa Antoni, lakini baadaye matamanio yakazidi kipimo na wakajikuta wakivunja amri ya sita. Kesho yake asubuhi mwamba anaamka huku akijaribu kukumbuka kile kilichotokea usiku wa jana. Sasa anatazama kitandani, kwa mshangao anaona damu. Oho, kumbe huyu binti bwana kikombe hakikuwa kimevunjwa. Alo, Mungu wangu, nini nimefanya? Antoni alianza kujiuliza.
Mwamba akaenda kukutana na Idioma jikoni, lakini alianza kuona mabadiliko kila mtazamapo binti, akawa anakwepesha macho bwana. Jamaa akamuuliza, kwa nini uliniruhusu nifanye wakati unajua kabisa hujawahi? Bidada akasema kuwa hayo yote yamesababishwa na pombe waliokunywa jana. Lakini Idioma alikiri kuwa anampenda sana Antoni na ndio maana alimruhusu kufanya vile. Hivyo Idioma anamwamini sana Antoni. Baada ya tukio lile, Idioma na Antoni hawakuwa wanaongea kama walivyozoea. Ni zaidi ya wiki sasa. Siku moja Tony alikuwa akifanya kazi zake sebuleni. Ghafla bidada akaingia akiwa na aibu vibaya mno. Mwamba akaamua kutumia nafasi hiyo hiyo kupendekeza kwamba watoke auti tena. Lakini Idioma alikataa bwana. Ilibidi ajitahidi kumshawishi sana, lakini mwishowe akawa amekubali. We, Idioma alivunja kabati unaambiwa. Macho ya Antoni hayakumdanganya kabisa kuona uzuri wa bidada huyu, na balani kwamba tayari alishamzoea na ameanza kumpenda. Basi bwana, walitoka auti tena kwa mara nyingine. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana kwao. Lakini jamaa akagundua kuwa hivi sasa kampenda kweli Idioma tofauti na mwanzo, lakini hakuweza kumwambia ukweli, sijui ni kwa nini, ingawa huo ndo ukweli bwana. Basi Antoni akamjuza Idioma kuhusu siku yake ya kuzaliwa kuwa inakuja hivi karibuni. Idioma aliahidi kumtengenezea Antoni chakula maalum. Wow, jamaa akafurahi sana kwani anajua kabisa kuwa Idioma ni mpishi mzuri sana, lakini alikuwa akijishaua tu kukataa chakula chake mara ya kwanza. So na leo tena jamaa anajikuta matawi ya juu. Anyway, hatimaye siku ya kuzaliwa ikawa imefika. Jamaa alikuwa busy tu kutazama TV huku akisubiri chakula maalum kutoka kwa Idioma. Lakini ghafla akasikia mlango ukigongwa na akajibu kwamba tafadhali ingia, huku akiwaza ni nani huyu? E bwana kumbe alikuwa ni Sofia. Can you believe it? Alikuja na zawadi ya siku ya kuzaliwa kwa ajili ya Tony. Wow, kweli Sofia umekumbuka siku yangu ya kuzaliwa? Alitabasamu na kusema, kwa nini nisahau siku yako ya kuzaliwa mubaba? Mwamba akapokea zawadi yake huku akitabasamu, na Sofia alitumia nafasi hiyo hiyo kumwomba msamaha kwa yote aliyomfanyia huko nyuma. Pia alikiri kuwa bado anampenda sana Tony na anataka warudiane. Patamu hapo. Sofia akasema, Tony, najua kwamba bado unanipenda, ndio maana ulikuwa ukinitumia picha na video zako ukiwa na Idioma pamoja ili tu niumie nikutafute, japo ulijua kuwa Idioma sio type yako wala halingani na mimi. Sophie aliujua udhaifu wa Antoni. Hapo alishindwa aseme nini tena, akajikuta anaropoka. Sawa, ndiyo Sofia, uko sahihi, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Idioma. Nilikuwa namtumia tu kukuonyesha kuwa nimekusahau, lakini ukweli ni kwamba siwezi ishi bila wewe mdada. Sofia hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja akaenda alipo Antoni na kusema kwamba nakupenda sana Antoni. Ilibidi mwamba amuulize kama ana uhakika na anachokisema. Sasa Sofia ni nani mpaka akatae? Akasema hakika nakupenda sana mubaba. Antoni akajikuta na msahau Idioma na kumwambia Sophie kuwa anampenda pia. Lakini wakati yote yanaendelea, Idioma alikuwa pale na alikuwa anasikia kila kitu kilichokuwa kikiendelea mule ndani kati ya Antoni pamoja na Sofia. Leo walikuwa na wakati mzuri sana pamoja na wakatatua tofauti zao, na sasa wakarudiana. Kazi mnayo mnaosema mrudi matapishi. Anyway, wakati wameachana, jamaa kumbe alikuwa anammiss sana Sophie. Hivi akamweleza ni jinsi gani alivyomkumbuka sana, na Sophie alipendekeza kuleta vitu vyake hapa nyumbani kwa Antoni ili waweze kuishi pamoja. Sawa, hilo lilikuwa ni wazo zuri sana kwa Antoni na akalipenda pia. Lakini Idioma alikuwa akisikia kila kitu wakati wanazungumza. Kazi ipo. Kisha akamsindikiza mlangoni. Wakati akirudi ghorofani akagundua kuwa meza ya chakula ilikuwa imejaa msosi wa kutosha. Jamaa akajiuliza, hii ndio zawadi aliyoandaliwa na Idioma kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Haraka haraka akaelekea chumbani kwake kumuita. Aligonga mara kadhaa, lakini Idioma aligoma kumfungulia tena akiwa amenuna vibaya mno. Mwamba hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia kwa nguvu, na ni kama bahati tu mlango ulikuwa hujafungwa. Idioma, nini sasa? Nimefanya nini muda huu? Kwani umekasirika? Lakini hakumjibu chochote. Samahani kama ni kuhusu chakula, nilisahau kabisa. Lakini Idioma akasema kwamba uliacha chakula nilichokupikia hasa na ukaamua kuwa na Sofia. Mjomba alijaribu kumwelezea Idioma kuhusu hilo, lakini hakujua kwamba Idioma alimsikia kila kitu wakati wanazungumza. Tena mbaya zaidi, alimsikia wakati alipomwambia Sofia kuwa Idioma ni mfanyakazi wa ndani tu na kwamba alimtumia kama chambo katika mchezo wake. Idioma, tafadhali nisamee, sikupanga yoyote yatokee. Lakini Idioma alisimama kwa hasira akisema kuwa anataka kupasha moto chakula na akaondoka.
Tony hakuelewa nini afanye nini asifanye, alibaki kachanganyikiwa tu. Kesho yake bwana, Idioma aliendelea kumpuza na kukataa kuongea na Antoni. Jamaa akasema, sipendi ugomvi huu uendelee kati yangu mimi na wewe. Idioma hakutaka kuelewa kabisa, na kisha akasema kuwa anataka kuondoka hapa nyumbani, lakini kilichokuwa kinamzuia ni pesa za nauli. Tony alijaribu kumwomba, tafadhali sitaki uende popote bidada, tafadhali usifanye hivi. Tony alimzuia asiondoke bwana. Ghafla mlango ukafunguliwa, Sofia aliingia na mizigo yake, wakakumbatiana na akasema kuwa amekuja kuishi katika nyumba hii, huku akimwamuru Idioma achukue begi lake na alipeleke chumbani. Idioma hakutikisika hata inchi moja. Sasa mwamba ana wanawake wawili ndani bwana, nini afanye? Basi bwana akamsaidia Sofia kubeba begi lake na kuelekea ghorofani, huku Idioma na Sofia wakifokeana. Usiku ule akiwa amelala, mara ghafla akasikia sauti ya kioo kikidondoka. Kwa haraka alinyanyuka akaelekea moja kwa moja hadi jikoni, akamkuta Sofia na Idioma wakipigana. Mungu wangu, nini kinatokea sasa? Alijaribu kutuliza hali huku akiuliza tatizo ni nini. Idioma alisema kuwa alipigwa kofi na Sofia, hivyo akaondoka kwa hasira. Mwamba akamgeukia Sofia na kumkemea kwa nini alimpiga Idioma. Sofia akaanza kusisitiza kuwa Tony na Idioma walikuwa ni kitu kimoja na ndio maana Antoni anamuunga mkono Idioma. Jamaa akasema, kwa nini unanihisi vibaya Sophie? Anyway, baada ya kutuliza zile fujo, jamaa akaenda chumbani kwa Idioma. Lakini baada ya kufika kule akamwona Idioma akikusanya nguo zake kwenye begi tayari kwa kuondoka. Antoni alimwomba msamaha, lakini alisisitiza kwamba anataka kuondoka kwani sikuamua chochote pale Sofia alipomtukana. Antoni alijaribu kumsihi Idioma lakini bila mafanikio. Idioma alisema kuwa yeye anachotaka ni apatiwe pesa tu kwa ajili ya usafiri ili aondoke bila mzozo. Lakini Antoni alishazoea uwepo wa Idioma hapa, kwa kumwacha aondoke haikuwa rahisi kabisa. Hata hivyo akakubali kumpatia pesa, lakini akasisitiza kuwa Idioma inapaswa aweze kuondoka kesho badala ya leo. Idioma akakubali, kisha akamsaidia kulirudisha lile begi ndani. Antoni anaamini kuwa hizi ni hasira tu, kama akimpatia muda basi anaweza badili msimamo wake na Idioma asiondoke. Sasa bwana, baadaye usiku huo jamaa alisubiri Sofia alale ili aondoke kimya kimya akazungumze na Idioma. Lakini pale anapojaribu kuteremka tu kitandani, Sofia tayari alishamuona. Oho, kisha aliuliza, unaenda wapi? Akajibu, nataka nikanywe maji bwana. Sofia akasema, tunatakiwa tuongee jambo zito sana na la haraka kabla hujaenda kunywa maji. Ni kitu gani tena unataka tuongee bidada? Sofia akasema, kwa kuwa tumerudiana basi ni busara tu apate kitu cha kufanya kwa mikono yake kama biashara na kadhalika. Wow, hilo ni wazo zuri sana Sofia. Kwa hiyo unapanga kuingia kwenye biashara gani? Bidada akasema kuwa anataka kupanua biashara yake ya vitambaa, yani Mbagala yote wamjue. Mwamba kusikia hivyo ilibidi aulize ni kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika. Bila ajizi, Sofia akasema, nataka naira milioni 10. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Mwamba akashtuka, hey, naira milioni 10, hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa biashara gani? Mwamba alidoubt. Bidada akaanza kujibebisha huku akisema zamani alikuwa akipatiwa pesa mingi zaidi ya hiyo, kwa ampatie tu ili aweze kufungua biashara asiwe na muombaomba pesa. Basi Mwamba akamwambia, sawa Sofia, nimekusikia, nitalifikiria hilo jambo. Hapo Sofia alifurahi sana. Jamaa akazuga kuondoka kwenda kunywa maji, lakini alimkuta Idioma akiwa amekaa dining table. Jamaa akamuuliza kama anaweza kuongea, lakini bidada hakujibu lolote lile. Sikia Idioma, kiukweli nina hisia na wewe, lakini sijui ni hisia gani. Idioma alimkata jicho kali na kuondoka. Tony alizidi changanyikiwa. Kiukweli ametokea kuwapenda hawa wanawake wawili maishani mwake, ila hajui amchague nani. Kesho yake alikuwa sebuleni na Sofia wakitazama video za vichekesho huku wakiendelea kuchekacheka pale nini. Jamaa aliona simu ya Sofia ikiita mara nyingi sana, na ilionekana Sofia kakosa kujiamini kila simu itapo. Lakini Antoni hakutaka kutilia maanani sana kwa sababu Sofia alikwisha mwambia kwamba amebadilika kwa sasa na hana mwanaume mwingine katika maisha yake zaidi ya Antoni. So hakukuwa na sababu ya kumshuku. Lakini ghafla Idioma alishuka na mizigo yake akidai pesa ili aweze kuondoka. Hapo sasa Antoni aliamini kuwa Idioma alikuwa serious na anataka kuondoka. Mwamba alipanda juu kuchukua pesa, akarudi pale chini na kumpatia pesa huku akiwaza labda Idioma atabadili mawazo. Lakini hapo hapo mlangoni palifunguliwa, alafu akaingia mamake Antoni. Moto utawaka leo. He he he. Kwanza kabisa mama alikasirika kumwona Sofia nyumbani kwa mtoto wake na akauliza, huyu mwanamke anafanya nini hapa? Tony akamwambia kuwa wamerudiana. Mama hasira ilimpanda zaidi. Sofia kuchelewa Alianza kukiri kwa mama kuwa yeye ni mtu aliyebadilika na anastahili nafasi ya pili kuishi na Antoni. Lakini mama akamkatisha akauliza, unamaanisha unataka nafasi 20 ili kubadilika? Wakati huo Antoni alichanganyikiwa asijue nini afanye. Mama aliamuru kwamba Idioma asitoke nyumbani mpaka yeye mwenyewe tayari kurudi kijijini ndipo waondoke pamoja. Sofia alijaribu kuongea lakini mama alimzuia. Kisha mama akamwita mtoto wake ghorofani kwa ajili ya mazungumzo. Ile wanafika tu akaanza kumfokea kwa kumrudisha mtu ambaye nusura haribu maisha yake, huku akisisitiza Sofia aondoke pale nyumbani. Lakini mama, kiukweli Sofia amebadilika, sio vile unafikiria. Lakini mama hakutaka mambo mengi, akamuuliza tu kuhusu maamuzi ya mwisho kuhusu Idioma. Jamaa akasema kuwa haiwezekani tena kuwa na Idioma. Mama akasema basi haina shida, nitamrudisha kijijini. Usiku ule jamaa alienda kukutana na Idioma jikoni, lakini alikataa kuongea na Antoni. Lakini sasa Tony alianza pata hisia za kumpenda kweli Idioma, japo aishachelewa. Wakati Idioma anataka kuondoka, Antoni akaamua kumzuia na ilibaki kidogo tu mabusu yaruke kwa hewa, lakini bidada akaondoka kwa hasira. Tony akaenda kitandani lakini hakupata usingizi kabisa. Wakati huu Sofia aliendelea kumsogelea tu, jamaa akamzuia na kumwambia leo hana hisia kabisa. Sofia akasema kama hana hisia basi amtumie pesa yake ya biashara. Mwamba akashtuka na kuuliza, hivi ulirudi tuishi pamoja unichune Sophie? Lakini Sophie alidai kuwa kabadilika kweli, wala hana haja na hizo pesa kwa nia mbaya. Tony akasema kama kweli umebadilika, naomba utoe password ya simu yako ili nikague kama kweli umebadilika na huwezi kunichiti tena kama mwanzo. Sasa hapo ndipo balaa lilipoanzia. Ghafla tu bidada akaanza kulia huku akiondoka kama mtu alionewa yani. Tony alichanganyikiwa asielewe kwa nini Sofia analia. Mwamba alimuuliza kwa nini unalia? Lakini wakati huo bidada alitoka na akaelekea sebuleni kulala. Mungu wangu, mbona wanawake wako namna hii? Nilitaka ushahidi tu, hilo nalo ni kosa kweli. Sasa kesho yake asubuhi jamaa aliandaa meza kwa ajili ya kifungua kinywa. Wakati huo huo Sofia alikuja haraka haraka kwenye meza ya chakula akiamini kuwa kaandaliwa chakula cha kuombwa radhi kwa yale yaliyotokea usiku wa jana, na alikuwa anakaribia kula, ndipo alipozuiwa na kufafanuliwa kuwa chakula hicho hakikuwa chake. Wakati huo huo mama pamoja na Idioma walikuwa wanashuka na mabegi yao ili waondoke. Antoni aliamua kuwazuia wasiondoke, lakini wakasema kuwa wanarudi kijijini, kwani Antoni alichagua kumrudisha Sofia hapa kwa haina haja wao kuendelea kubaki. Lakini Tony akawaambia kwamba nimewaandalia chakula ili mnisikilize, tunaweza tukakaa chini na kuongea jambo hili. Alimsihi mama yake. Sofia alishangaa sana, akavunja ukimya na kuuliza kama mwamba kaandaa chakula kwa ajili ya Idioma. Antoni akumjibu Sofia na akaendelea kumshawishi mama asiondoke pamoja na Idioma. Ghafla Idioma alihisi ugonjwa na haraka akakimbia. Mama pamoja na Antoni wakamfuata mara moja, huku mjomba akiwa na wasiwasi juu ya nini ambacho kinamsumbua Idioma. Wakati huo sasa Idioma alitoka nje na kwenda kutapika. Oho, kumekucha mzee. Sasa kila mmoja akawa na wasiwasi, hasa mama. Akauliza kama huyu binti ni mjamzito au la. Tena akamaliza kwa kumuuliza Idioma ni lini mara ya mwisho kuona siku zake, lakini Idioma hakuweza kujibu lolote lile. Pale pale Antoni akasema, mama, kama kweli Idioma ni mjamzito basi hiyo ni mimba yangu eti. Antoni akaukubali ujauzito mapema. Sasa wakati bado anaendelea na mazungumzo, ghafla akasikia kelele kutoka ndani. Tena alikuwa akipiga kelele, alikuwa akiliita jina la Antoni, hivyo alikimbia kuangalia ni nani. Sasa hapa kuna mwamba mmoja ambaye anaitwa Martin. Tena baada tu ya kumwona Antoni alianza kumfokea na kusema kuwa wewe ndo mwanaume uliyemwahidi mchumba wangu pesa kwa ajili ya harusi yetu, si ndio? Antoni alishangaa, harusi gani tena? Alichanganyikiwa kabisa. Martin akasema kuwa mchumba wake alihama kwake miezi miwili kabla ya harusi yao na akaaga kwamba amekuja kwa kaka yake kwa sababu aliahidiwa pesa kwa ajili ya harusi yao. Kumbe ile pesa aliyokuwa akiomba ya mtaji ingepelekwa harusini. Wanawake bwana. Antoni alishangaa sana kusikia Sofia angeolewa ndani ya miezi miwili ijayo. Sasa Tony alimoji Sofia kama yanayozungumzwa hapa yana ukweli ndani yake, lakini mwanamke huyu akamsaisha Tony akisema kwamba ndoa yao ikupangwa kufungwa ndani ya miezi miwili, bali ilikuwa ni ndani ya miezi mitatu. Can you imagine? Yaani badala ajitetee anazidi kuchochea moto. Anyway, Antoni alidhani kwamba Sofia amebadilika, lakini wapi mzee. Martin akasema kuwa ndoa yao ilipangwa kwa muda mrefu tu, lakini tamaa za pesa alizonazo Sofia zilisababisha ndoa iahirishwe kila mara. Ghafla Sofia alianza kumwomba msamaha Antoni. Sasa Martin alishangaa kwa sababu alitegemea kwamba ataombwa yeye msamaha, lakini ajabu ni kwamba Antoni ndo anaombwa msamaha. Hata hivyo Antoni alifurahi kwani hakumpatia zile pesa za biashara. Martin akamwambia Sofia kwamba ameifahamu tabia yake.
Na sasa anajua kuwa Sophie sio mwanamke wa kuishi naye, hivyo akatangaza kuvunja mipango ya harusi pale pale na akamwambia kwamba akachukue mabegi yake nyumbani na asepe. Alafu mwamba akaondoka kwa hasira. Antoni akasema, Sophie, utaendelea na maisha haya mpaka lini na unapata faida gani kwa hili? Unajua natakiwa kukasirika, lakini kiukweli nimefarijika kwa kuwa uhalisia wako kila mmoja sasa kaujua. Nilikuwa nakupenda sana Sofia, na nilidhani shetani niliyemjua angekuwa bora kuliko malaika nisiyemjua, lakini kwa bahati nzuri ikatokea kwamba malaika nisiyemjua ni bora kuliko wewe na ndo anamiliki moyo wangu hivi sasa. Wakati huo huo, bidada Idioma anakuja kuwathibitishia kama kweli yeye ni mjamzito na anatarajia mtoto. Wakati huo huo, Sofia anaondoka kwa aibu huku mama akimzomea. Antoni alipiga magoti na kuomba msamaha kwa pisi ya kijiji, huku Idioma akiringaringa kidogo na kusema kwamba yani mimi umenifanya kama chaguo la pili, ukigombana na Sophie ndo unanikumbuka, mimi sitaki mwe. Lakini mwamba akamthibitishia kuwa haitojitokeza tena. Na hapo walianza kuishi maisha mazuri kabisa. Huu ndio unakuwa mwisho wa picha kali sana. Hebu niambie katika comment umependa nini katika picha hii, na labda tu nikwambie kwamba hii ndo picha yangu ya kwanza ama hii ndo movie yangu ya kwanza ya Nigeria kuifanyia recap. Ungependa nije nazo nyingi zaidi ama nirudi kule kule nilikotoka? Utatisha sana kama ukisubscribe hapo. Asante.